Sindimba, mbona siku hizi umekuwa mpole, mnyonge, yaani huna raha kabisa? Tatizo liko wapi?
Dada, mimi najua mama aliuliwa Arabuni wakati ameenda kutafutia sisi ili tuwe na maisha mazuri baadaye, baada ya kukosa kazi hapa nchini kwetu. Je, waliomuua baba ni kina nani? Sina kuuliza tena, nasikia baba yangu walimkata shingo wakamtupa porini akokotwa na machokora. Baba yangu mimi wakati ndo babako yeye Kadidi, na hamkunambia mpaka sasa naanza kujifahamu. Kwa nini?
Sindimba, hayo maneno yote umeambiwa na nani wewe?
Kama hamuna uchungu kuhusu kifo cha baba yangu, wako watu wanaonijali na wameniambia kila kitu. Sasa nitamfurahisha marehemu babangu kuzimu aliko, ili ajue mtoto wake amekuwa sasa.
Haya, utamfurahisha kivipi?
Wao wanafurahia wakiwa na wazazi wao. Ngoja watamtaja lomo wa marehemu baba yangu. Hello, ni mimi hapa Sindimba. Nimekubali kufanya kazi na wewe, na asante kwa kuona uchungu wangu. Naja.
Sindimba, huyo ambao unaongea na yeye ni nani? Lakini mbona bale zako zaja na usumbufu wewe?
Haki ikichukuliwa kilazima, iregeshe kilazima.
Hili lazima nikamwambie mjomba.
Oe. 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 Vipi? Fresh. Ulisema sijawili. Huyu hapa rafiki yangu. Huyu hapa mwenzangu.
Namuona.
Kazi ni gani?
Kazi yangu ni kazi rahisi sana, bora tu mjue kuficha siri.
Sawa.
Nataka mjiunge kwa grupu langu.
Group ni lipi?
Pilipili Masala. Naona mwashangaa sana. Sisi hatuna kazi na wako waliosoma pia nao hawana kazi. Kwa hivyo grupu langu litaua, litaharibu, yaani kusiwe na amani kwenye mtaa.
Uhalifu?
Mimi siwezi kuua.
Kimya! Maadamu mko hapa mtajua tu polepole. Nifuateni.
Sawa sawa.
Sikia, mimi naona itabidi tuhusishe polisi.
Ah, mjomba, dadangu atafungwa.
Heri afungwe, itakuwa twamuona kuliko ulio na mobu mtaani.
Mjomba, lakini ungejaribu ukaongea na yeye.
Wewe ni dadako na nkushinda. Itakuwa mimi kweli mjomba anisikize?
Lakini jaribu tu.
Ngoja nitafikiria.
Sawa, mimi naenda zangu nyumbani.
Haina shida.
Haya.
Ndio mimi sasa nimefika. Ulisema utanisaidia kulipiza kisasi cha marehemu baba yangu.
Hiki ni kicheko, ila si kicheko, ni kicheko cha hasira. Pole sana, niliona post yako Facebook ilinihuzunisha sana, nilifeel, lakini usijali, ukiwa na mimi utalipiza kisasi. Sasa niambie, wewe waweza kutumia silaha gani?
Panga, kisu na mawe.
Hizo silaha za kitambo sana, mimi naona utaweza hii kazi.
Ungependa nitumie silaha gani mkuu?
Bunduki ama teza, ila venye una ujuzi nazo utatumia panga ama kisu.
Sawa mkuu.
Sasa nitakupa kazi moja ya majaribio. Kama uko sawa, direct utawajua wote waliomuua babako. Shika, tupatane kesho saa 9 usiku. Nenda, nimekwambia nenda.
Kumbe ukinywa damu za mtu wawa na nguvu sana. Sikujua. Nani alikwambia? Buchanduli. Ni mwongo. Wewe mkubwa hafai kuambua kama yeye ni mrongo. Aliniambia niwe mtu mmoja atanipeleka shule. Saizi nimefikisha 5, nikimuuliza mambo ya shule ananiambia ngoja ngoja. Ushawahi kuona mwenye akienda shuleni? Mimuoni. Oh, wataka kuniambia ustazi na pasta ndo na watu. Pumbavu. Nishapata lako, twende.
Wa vipi?
Sindimba, yaani wewe leo wanamkwa mimi hivyo?
Utaitikia matarembua?
Haya, sasa niambie, jana hapa ulitoka saa 9 za usiku, alafu asubuhi yake kukawa na kisanga cha watu kukatwa mapanga. Dada, je, wahusika?
Si nilisema watamtaja leo mwa marehemu babangu. Picha imeanza sasa.
Basi mjomba shalijua hili. Chagua moja, uende polisi ufungwe au ubaki hapa uliwe na jamii.
Dada, najua leo mwa marehemu baba.
Wasemaje?
Mjomba yuhusika. Yeye yuhusika kwenye kifo cha baba. Na azipigania mali zetu sana.
Sindimba, una uhakika gani?
Lifikirie hilo.
Nilimwambia mjomba tabia za Sindimba, akaniambia atampeleka polisi au auliwe na jamii. Alafu akaniambia atalifikiria. Alafu Sindimba yoniambia mjomba ndio yohusika kifo cha baba. Alafu yeye pia yoniambia nilifikiria. Hapa kuna kitu.
Mbona mko kidogo? Huyu mpumbavu mwingine yuko wapi?
Hatujui uko wapi.
Wafikiri uko likoni hapa? Yaani watembea kana kwamba ndo harusini. Simameni vizuri, mkubwa yuaja. Hello mkuu, tuko tayari. Huo upumbavu mliofanya jana ndio umesababisha hiki kikao.
Tumefanya nini sisi?
Police station jana?
Simu.
Sindimba, pita huku. Magoti faster. Nanichezea. Hii sura ushaiona kwenu? Wajua aliko babako?
Kuzimu.
Sasa nitakupeleka huko huko ukamsalimie.
Usimuue.
Wewe ongea kama nani? Wewe ndio ulipiga simu?
Mimi sina simu lakini wanafanya kuomba.
Wewe waulizwa
Ametuliza sote.
ni nani aliyepiga simu police station?
Mimi sina simu lakini wanafanya.
Huwezi kuongea mimi nikiwa naongea. Wasikie? Sipendi wa ujinga kabisa. Hii ni mboga tu. Sasa na hii ndio funzo kwenu nyote nyinyi. Sasa mtasema ama tuendelee na sheria?
Usimuue, nitauma mkono.
Wewe ndio ulipiga simu?
Mbona umtetee?
Ni yeye.
Mbona ulipiga simu?
Nataka kurudi kwetu.
Ushamjua aliyemuua babako?
Sitaki tena kumjua.
Napenda sana watu kama nyinyi. Niekee hiyo. Na nyinyi, yoyote atakayepigia simu mtu wa nje atakuwa amempigia simu Mungu.
Kwa nini?
Nitawaua. Kwendeni huko.
Mkuu, vipi? Huyu utamfanyaje?
Kama kawaida. Mimi niekee supu ya ulimi tu.
Sawa. Oe, njoni mbebe nyama huku.
Mimi niko hapa kulipiza kisasi cha marehemu baba yangu. Je, wewe?
Mimi nilikuwa naibiwa. Ndo Buchanduli akaniokoa. Ikanibidi nijiunge naye.
Ushawahi kuua?
Na
Kutumia silaha gani?
hata meno.
Meno?
Nachelewa, nina haraka, tuna kazi baadaye, walijua hilo.
Yule mtu pale ndani yu hapa, simpeleke kwao.
Kimya, hauja kutekwa wewe.
Sijui.
Je, kukidnapiwa?
Oh, nishaisikia.
Ndo hiyo sasa.
Bako tumane pesa eh?
Ndo manake nipishe.
Yule mtu usimzoee.
Kwa nini?
Mimi naye hapa tuko wageni. Yule mtu weza kutua hata na meno.